Ni kampeni ya Nasoro Udulele diwani mtarajiwa inaanzia hapa katika ukaribisho, lakini vile vile mko na Mkana Online TV ikiwakaribisha ununuzi wa matofali yenye kiwango kikubwa kabisa kabisa ambacho kipo hapa Kidodi, ofisi, karibu na ofisi ya kata hapa Kilosa, mkoa wa Morogoro. Karibuni sana kwa ajili ya ununuaji wa tofali zenye kiwango kikubwa kabisa, nchi 5 kwa nchi na nchi 6 zipo hapa. Piga simu 0655 25 90 91. Mkana Online TV, Mkana Building Materials. Njoo hapa utafanikiwa kupata mahitaji yako yote ya msingi hususan katika ujenzi wa nyumba. Lakini sasa tupate sasa habari vile vile za mgombea kiti cha udiwani Mheshimiwa Nasoro Udulele katika kuzinadi sera za chama, sera na irani za Chama cha Mapinduzi.
Safari ya ushindi ya chama kubwa inaanza na mimi na wewe.
Tunaangalia Mkana Online TV kupitia kwenye chama kubwa, chama la CCM, chama lenye kuaminika kwa Watanzania, chama linalopendwa na Watanzania.
Mimi nimeshachangia, wewe je?
Na hapa tutamuona Mheshimiwa diwani mtarajiwa Nasoro Udulele akiongea na jamii baada ya kukaribishwa kwenye sherehe ya uzinduzi wa kikundi fulani hapa Kidodi, kata ya Kidodi, wilaya ya Kilosa, mkoani Morogoro. Sera na irani za chama Mheshimiwa diwani mtarajiwa aliweza kuzimwaga kama kawaida.
7 oye!
Hebu tusikilize, mko nami Abdalla Ahmed Abdalla Mkanalile, mwandishi wa habari na vile vile ni afisa habari kupitia Chamata Association mkoani Morogoro.
Street 7 oye! Hii hapa, hii ndo panchi ya nguvu.
Shukrani njema.
Street 7 oye!
Hebu sasa tumsikilize anasema nini.
Sijasikia. Street 7 oye! Vijana oye! Viva vijana, viva! Kidodi oye! Hawajasikia. Kidodi oye! Piga kelele! Makempu oye! Makempu oye! Piga kelele kwa makempu tafadhali. Ndugu mwenyekiti wa kikundi, ndugu viongozi wenzangu, viongozi wa makempu zote kabisa ambazo ziko katika maeneo haya mnaoshirikiana. Ndugu yangu MC, nachukua fursa hii kuwashukuru sana. Kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameweza kutukutanisha leo hii tena. Ninakumbuka mwaka jana niliwahi kufika kwenye viwanja hivi mkiwa mmenialika kama mgeni mwalikwa, na hatimaye nilizungumza na ninyi vijana nikawaambia vikundi na makempu sio uhuni. Mnakumbuka? Niliwaambia vikundi na makempu sio uhuni. Anayesema vikundi na makempu ni uhuni, niliwaambia mwambieni mpumbavu. Leo narudia tena usemi wangu, waambieni wapumbavu. Vikundi ni moja kati ya sera za nchi yetu na ni miongoni mwa sera ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi, sera inayozungumzia ujamaa na kujitegemea, sera inayozungumzia ushirika. Vikundi maana yake ni ushirika. Hatuwezi kufanya kazi wenyewe mmoja mmoja, hatuwezi kujiendesha na kuendelea mwenyewe mmoja mmoja. Tukiwa hatuna nguvu, tunahitaji kuunganisha nguvu zetu, tuwe kwenye vikundi ili tuweze kupata nguvu ya kujinyanyua kiuchumi. Hii ndio maana ya vikundi, ndio maana ya makempu. Na mimi nataka niwahakikishie vijana ambao mmeungana, makempu haya yamesaidia sana kuwafanya vijana kuepukana na matukio ya uhalifu. Ukiona vijana ambao leo hii wanashiriki kwenye uhalifu, wanashiriki kwenye wizi, kwenye uporaji na aina zingine zozote za uhalifu, ni vijana ambao bado hawajaunganisha katika makempu, katika vikundi. Vijana wote ambao wamejiunga kwenye vikundi na makempu, hakuna mwizi.
Mwaka jana, mwaka unakuja ni mwaka wa uchaguzi. Simameni kama vijana, tafuteni watu ambao watawasaidia na kushirikiana na ninyi. Leo ninawashukuru sana vijana wote wa kata nzima ya Kidodi kwa dua na kwa mawazo, hatimaye chama changu Chama cha Mapinduzi kiweza kunipa nafasi ya uteuzi kwa mgombea wa udiwani wa kata hii. Ninawahakikishia vijana, niliwaambia siku ile, tafuteni kiongozi anayetokana na ninyi, mkimwita atakuja kushirikiana na ninyi. Leo mmeniita, nimekuja, sijaja. Vijana wewe, najua vijana mna matumaini makubwa sana na viongozi wenu, na matumaini sana makubwa na Mama Samia Suluhu Hassan, na matumaini makubwa sana na mbunge atakayeteuliwa na chama chetu, lakini na imani na matumaini makubwa sana na mgombea wa udiwani tayari ambaye ameteuliwa na chama chetu. Ambaye ni nani? Vijana we, vijana wi, vijana wa, nataka niwaambie, niseme nisiseme, anayeoga maji, anayekwenda kuchota maji ya kwanza asubuhi anachota maji safi, sio safi? Leo City 7 nimechota maji safi. Nipongeze.
Piga kelele!
Vijana wi, Kidodi oye, Kidodi wi, nataka niwaambie, nilikuja kuwaambia siku ile, nataka tufanye kazi na vijana, lakini nataka nifanye kazi na vijana wote ambao wamejiunga kwenye vikundi. Kama wewe kijana hujajiunga kwenye kempu na hujajiunga kwenye vikundi, itakuwa ni vigumu kukufuata ulipo. Sitaweza kumsaidia kijana mmoja mmoja, bali sera yetu na maelekezo ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi na maelekezo ya serikali yetu, tahitaji kuwakuta vijana wa kina mama katika makundi ya ushirika waliojiunganisha, ili muweze kupatikana kiurahisi na tuweze kujua wapi mnapatikana na mnafanya shughuli gani. Mimi niwahakikishie makempu yote ya vijana yaliyokuwepo kwenye kata ya Kidodi, makempu yote ya vijana yaliyopo kwenye kata ya Kidodi, vikundi vyote vilivyopo ndani ya kata ya Kidodi, Mwenyezi Mungu akitujalia Oktoba 28 mkamaliza mkatiki kwa Mama Samia Suluhu Hassan, mkatiki kwa mbunge aliyeteuliwa na Chama cha Mapinduzi, na mkatiki kwa Udulele ambaye ameteuliwa na Chama cha Mapinduzi, muda ukifika tutakuja kukutana tufanye kazi ambayo ya kuwasaidia vijana kuondoa katika umaskini. Tunao vijana wengi ambao wanapewa mapikipiki ya mikataba, anaendesha pikipiki anaenda kulipa karibu milioni 4, pikipiki ile mkataba ukisha imekufa. Uongo uongo? Takwenda kuongea na mabenki, tena kuongea na halmashauri, tukawakopesha vijana pikipiki katika gharama nafuu, tukawakopesha pikipiki hizo waweze kulipa wenyewe, ili wakimaliza mikopo wasiingie katika shughuli ambazo watakuwa wanajitegemea wao wenyewe. Badala ya kwenda kulipa pikipiki milioni 4, kwa nini vijana wasikopeshwe katika vikundi kama ni pikipiki au shughuli zozote za kiuchumi? Na wahakikishia tena kulisimamia hilo, lakini siwezi kwenda kumsimamia kijana mmoja mmoja. Tujiunge kwenye makao makempu, tujiunge kwenye vikundi. Halikadhalika wakina mama na wanawake kwa ujumla wetu, najua kumekuwa na changamoto za uwezeshaji za mikopo, muda utafika niwahakikishie, tutakaa tutalitatua hilo. Najua yako mambo mengi ambayo mnazungumza, mimi niwaambie tuacheni tarehe 28 ifike. Leo tusiseme mengi, ila nimekuja kuunga mkono kama City 7. City 7 mpo? Tupo. Mwenyewe sijawaona City 7 ili niwaambie neno.
Studio City 7 hawajaonekana hapa. Studio wenzetu. Sawa sawa. Washa!
Na mradi wa kulima shamba la mua.
Na imani mkilima shamba la mua atakuja tena hapa kuchangishana shilingi 10,000 10,000, si ndio? Hizi kutengeneza keki za 2,000 2,000 zitaisha, si ndio? Najua sehemu ya kwanza tayari shamba mnalo, si ndio? Mimi niwahakikishe sehemu ya pili. Sehemu ya pili mimi nitaenda kulima shamba lenu.
Misijawahi fika mtaa huu, mtaa huu nye wanangu, mtaa huu shangwe.
Nitaenda kulima shamba lenu. Ninyi si vijana, si ndio? Mtashinda kupiga lija. Wewe tukilima lija sitapiga? Na siku ya kwenda kupanda na bieni. Tutaenda kushirikiana na mimi pia siku ya kupanda. Mimi nitalima hilo shamba na nataka na vikundi vingine vya kiuchumi kama hivyo. Kila kwenye kikundi cha kiuchumi mwanzishe miradi sustainability, miradi inaweza kusimama yenye kuendelea. Tuache kuanzisha miradi ambayo kila siku tunakuwa ombaomba. Tukija mpaka wageni rasmi wanaogopa kuja kwenye vikundi. Wekeni mradi wa nguvu, tusaidie mradi ili muweze kusimama. Wewe nitasaidia kulima kwenye huo mradi. Nitawalimia shamba lenu. Jiandaeni mkiwa tayari. Tanaambia shamba liko wapi? Tawasiliana na wenye matrekta, nitaenda kulima hilo shamba, mimi nitalipa. Siku ya kwenda kupanda, mtaniambia na mimi nitashiriki. Ukiwa na mapungufu ya mbegu, mimi niwahakikishie tu. Watu wa kuomba misaada wapo wengi. Mimi sitaweza kufanya kila kitu, lakini tutawaomba watu misaada, wako wengi wenye nia nzuri. Kwa hiyo sio kikundi chenu tu, natoa rai kwa vikundi vingine vyote, vikundi vingine vyote vianzishe miradi ya kujitegemea. Kama hamwezi kuanzisha miradi, niombeni Mungu tarehe 28 Oktoba mkienda kutia tiki kwa Mama Samia Suluhu Hassan, mkatia tiki kwa mbunge ambaye atakayeteuliwa na chama chetu, mkitia tiki kwa Udulele, tutaleta elimu ya jinsi gani ya kubuni na kuanzisha miradi kwa vikundi vyote. Tutaleta mtaalamu ambaye atawafundisha vijana mafunzo ya jinsi ya kuanzisha biashara. Tutaleta mtaalamu ambaye atawafundisha akina mama jinsi gani ya kubuni miradi. Niwaambie ndugu zangu, katika miezi mitatu iliyopita, niwape mfano ambao uko hai. Kuna shirika la moja la maendeleo limekuja hapa kwenye kata yetu, linaitwa SATI. Mnalifahamu?
Ndio.
Vijana mnalifahamu? Shirika linaloitwa SATI mnalifahamu? Shirika lile limekuja kuleta fursa kwa ajili ya vijana. Lakini cha kushangaza, tuliowaamini watusimamie na kushauri miradi mbalimbali katika eneo letu, shirika lile limetoa mafunzo kwa vijana kwenye kijiji changu cha Iwemba. Mafunzo aliyotoa ni mafunzo ya kilimo cha bustani. Vijana wamekwenda mafunzo ya kilimo cha bustani. Sasa nataka niwaulize, hivi kijiji cha Iwemba kina mto wa kumwagilia? Kijiji cha Iwemba kina maji ya kumwagilia? Watu wameleta fedha za kutosha, wamefika kwenye ofisi zetu, wametambulisha mradi. Badala ya kushauri mradi sahihi ili vijana wapate mafanikio, tunaenda kushauri vijana wafundishwe mradi wa kilimo cha bustani cha kumwagilia. Kijiji cha Iwemba hakina ardhi. Ukipandisha juu mlima, katikati barabara, katikati reli, mwisho mashamba ya miwa. Unawapa kilimo cha bustani cha kumwagilia. Maji hawana, ardhi hawana. Hau mradi utawasaidia? Mradi huu utawasaidia? Mimi siendi kwenda kuwa kiongozi wa namna hiyo. Hakuna mradi wala shirika atakaloingia kwenye kata yangu ambayo mimi nikiwa diwani sitaujua, na nitaelekeza mradi ambao una tija kwa wananchi wangu. Sitaruhusu mradi ambao hauna tija, bora uondoke kulikoni kutumia fedha za serikali halafu hakuna manufaa kwa wananchi wetu. Haiwezekani. Miradi inakuja kwa ajili ya vijana wetu ya maana. Tumewapa watu nafasi za kuwashauri vijana, wanashauri ujinga, wanashauri vitu ambavyo haviwezi kupata manufaa katika kata yetu. Ardhi hakuna Iwemba, maji ya kumwagilia hakuna. Unaofanya wafadhili wanaleta mradi ambao fedha zinatumika, vijana wanakosa ajira.
Mlimani. Kwa nini usiwape mradi wa kufuga nyuki ili wakazuie moto na hifadhi ya mazingira? Lakini leo unawapa mradi wa kulima bustani hali ya kuwa hawana ardhi, hali ya kuwa hakuna maji. Huu mradi una faida gani kwa vijana? Nisichukue muda mrefu sana, niseme haya kwa leo yanatosha, lakini nataka niwaulize, Oktoba 28, ndugu zangu, hafla hii inaendeshwa live kabisa kupitia Mkana Online. Sasa tumepewa kazi moja tu. Kama kweli tunahitaji maendeleo kata ya Kidodi na mnataka mabadiliko kata ya Kidodi, nataka kura za Mama Suluhu Samia Hassan zijayo Oktoba. Zitajaa zijai? Sasa kwa sababu Mkana Online yuko online na Mama Samia Suluhu Hassan, DJ wangu, Mama Samia Suluhu Hassan yuko online, anaangalia moja kwa moja kwenye TV yetu. Nataka tunyooshe mikono ambao watasema Oktoba 28 kura za Mama Samia Suluhu Hassan zitajaa. DJ, nataka mkono kwa wingi. Nataka mkono.
Na hiyo ndio hali halisi ambayo itakayokuwa siku ya hapo 28 Oktoba.
Mama Samia oye! Watakaotiki Oktoba tunyoshe mikono juu kwa Mama Samia. Ndugu zangu, niseme neno la mwisho na washukuruni sana kwa kunipa nafasi hii. Lakini mwisho kabisa niseme mwenyekiti wa Street 7, niwaombe sana sana sana. La mwisho nataka nizungumze neno la amani ndugu zangu. Uchaguzi unakuja, wako watu wanahitaji kututumia kama vijana kwa ajili ya kutaka kuvunja amani ya nchi yetu. Niwaambie, nchi ni ya kwetu sote, nchi sio ya Udulele, nchi sio ya Mama Samia, nchi ni ya Watanzania. Twendeni kwenye uchaguzi wa amani na utulivu, twendeni tukahakikishe kwamba tunajaza kura za kutosha kwa Mama Samia Suluhu Hassan ili tuweze kuendeleza nchi yetu ya Tanzania iweze kusonga mbele kimaendeleo ya kasi tuliyokuwa nayo, lakini pia kata yetu ya Kidodi iweze kupata mabadiliko makubwa ambayo tunahitaji. Najua mna changamoto ya soko, uongo uongo? Hatuna changamoto ya soko? Tuna changamoto ya soko naijua, lakini najua pia kuna changamoto ya maji, bado kuna changamoto hiyo, lakini najua bado ziko changamoto nyingi. Ukienda kwenye shule yetu ya Tundu, darasa moja lina watoto 140, yaani mikondo minne watoto wanasoma darasa moja. Nataka sasa nichangie sehemu nyingine ya mwisho, mimi pamoja na meza yangu ya viongozi wangu niliongozana nao. Tuunge mkono basi hapa palipobakia, au niishie hapo hapo tu? Tuendelee. Mwenyekiti, mimi pamoja na meza yangu niliyoambatana nao, nikiwa na mwenyekiti wangu hapa wa kitongoji, katibu wangu wa malezi, mjumbe wangu pale wa balozi, katibu wangu wa chama, katibu wa vijana na katibu wangu wa vijana hapa Tana Weba, kwa pamoja tawachangia shilingi 50,000 ili kuweza kutunisha mfuko wenu ili muweze kupata pa kuanzia. Lakini nasema Mwenyezi Mungu akiwajalia Kamaliza kazi tarehe 28. Kamaliza kazi tarehe 28 kwa kura za asilimia 90 za kuniheshimisha. Nataka niwahakikishie makempu, kaeni mkao wa kula. Vikundi vya akina mama, vikoba, kea, silki, kaeni mkao wa kula. Tunataka tufanye mabadiliko ya dhati katika kata yetu ya Kidodi ili kuweza kuwaletea maendeleo. Baada ya kusema hayo, MC wangu naomba nikushukuru sana. Nikushukuru sana mwandishi wa habari Mkana Online kwa kuendelea, na nikuhakikishie itaendelea kutumia sana kwa ajili ya maendeleo ya kata yetu ya Kidodi. Baada ya kusema hayo,
Na hapo Mheshimiwa diwani mtarajiwa akikabidhi kiasi cha shilingi 50,000 ili kuweza kutunisha mfuko wa vijana hawa. Huu ni mwanzo, ndugu wasikilizaji na watazamaji wetu. Sijui hapo mbeleni itakuwaje kutokana na ahadi ambazo alizoweza kuzitoa Mheshimiwa diwani mtarajiwa. Huu ni mwanzo, ndugu wasikilizaji na watazamaji wetu. Nikiongea toka eneo la tukio, Mkanalile, Abdalla Ahmed Mkanalile, afisa habari mkoa wa Morogoro.